Jemedari, na wewe hili ni eneo lako la utaalamu, unaweza kusaidia. Mchezaji ambaye kabakiza mkataba zaidi ya mwaka, ofa inakuja kwake kabla ya timu.
Hapana, timu ofa inafaa kwenda kwa klabu kwa sababu mchezaji yoyote yule ambaye yuko zaidi ya miezi 6, sawa,
Kwenye
So mmeelewa mantiki ya swali langu sasa.
ofa inakwenda kwa klabu, na mtu wowote atakaye kiuka hilo akafanya mazungumzo na mchezaji bila kuipa taarifa klabu, maana yake huyo anastahili kupata adhabu, kwamba Simba kwa mfano kama Simba wakilalamika kwa CAF, TFF, CAF, FIFA kwamba kuna timu imerubuni mchezaji wetu bila kuzungumza na sisi, Simba wanakuwa wako kwenye haki.
Mweleka. Anahesabiwa akafanya uuni.
Nadhani ndio maana maestro anasema kwamba mchezaji alipoambiwa lete ofa tuione, akasema sitoi, kwa sababu ukitoa maana yake ni kwamba wao watachukua ile kama sehemu ya uthibitisho kwamba jamani, kuna timu inaitwa ABCD imejaribu kumrubuni mchezaji wetu pasi na kuzungumza na sisi. Ikiwa miezi 6 kwenda chini, unachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa kwa klabu yake kwamba tunazungumza na mchezaji wenu kuhusiana na 1 2 3. Taarifa tu, kuwapa taarifa, sio wajibu au wakatae. Nyinyi mnawapa taarifa, wao wanaendelea. Lakini akiwa zaidi ya miezi 6, nyinyi mnapaswa kwenda kuzungumza na club. Klabu ndio itakupa ruksa ya kuzungumza na mchezaji.
Yeah. Sasa ndio maana nikasema hizi ni kama taarifa zile za bwana Fabrizio Romano.
Yeah.
Yes, ambazo nakupa hapa. Muona bana. Kwa hiyo nikaenda mbele zaidi hata kwenye kufanya research kuna kitu gani ambacho kilicho kupata ofa sehemu gani. Hata huku watu wengi wanakufikiria kapata hiyo ofa, siko.
Wapi sasa maestro?
Hata ndani humu hujapata ofa, isipokuwa unajua mwisho wa siku ni ile kwamba hebu ngoja niende nikatingishe hiki kwa sababu nitapata
Mzigo utapanda kidogo.
mzigo zaidi ya hapa. Kwa sababu
Yaani mzigo utapanda hata kama bado una mkataba.
utapanda hata kama bado una mkataba, mzigo utapanda. Kwa nini nasema hivyo? Si unaona mbele kasema kwamba akasema kwamba mbele kuna aliwahi kuongea na CEO aliyekuwa amepita. Yaani mautaratibu kwamba tutaongea kila msimu. Sio? Okay. Sasa unaongea na CEO, unasema tutaongea na CEO kila msimu. Mkataba uko pale umeandikwa kwamba wewe mkataba wako utaisha 2024. Hakuna maelezo mengine. Utaisha 2024.
24.
Haya maelezo mengine yanatoka wapi? Hebu leta hayo maelezo. Hakuna maelezo. Si umeelewa? So wachezaji wa aina ya Clatous wanapaswa kuweka professionalism mbele kwa sababu they are coming here, wanapata pesa nyingi kutoka katika vilabu kwenye nchi hii kwa ajili ya kuvitumikia vilabu na faida ya familia zao huko wanakotoka. The most kutengeneza professionalism mbele, ukaacha hivi vitu. Haiwezekani. Basi inawezekana unatafuta followers. Kwa sababu every day wewe unakuja season inapokuja.
Yaani Chama atafute followers sasa hivi?
Yes, kwa sababu kama utafute followers unafanyaje?
Yaani
Wewe kila season unakuja na nini? Unakuja na nini?
Yani anataka kutrend yani maana.
Yes, and how? Mimi research nayoona kila season he make headlines.
Anakuja na mpya.
Kila mtu anataka kutrend, baki bwana mkubwa.
Kwani maestro, wewe unaamini maestro?
Umeona? Jana yes, kusema mimi haya, jana amesema nani?
Maestro, ngoja kwanza maestro.
Au nilisema mimi?
Bwana Mkoba alisema jemedari kwa bwana Mkoba.
Sisi tunasema Simba sasa kila mtu anataka kutrend bwana.
Of course, Simba ni brand kubwa. Ina maana tunataka kutrend kupitia Simba, inawezekana.
Na mimi swali langu maestro,
Maana jemedari tuna
Ngoja msikize swali lake, anasemaje?
wewe una uhakika Chama kweli amesema kuna ofa mezani?
110%.
Una uhakika kasema hivi?
Yes.
Maestro.
We Maziku maestro muamini kwani?
I'm telling you.
Namwamini. Sasa kuna msikilizaji kule anataka kwa
Sasa kwani unamuuliza mara mbili mbili?
Ina
nufaa ya watu wa wananjilinji.
maana Chama,
Umetaja ardhi ya kifalme. Kuna kitu utafika mbali.
maestro, Chama alienda kwa uongozi akiaminisha kwamba hana mkataba.
Yes, no.